Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online exclusive interview hii hapa na nahodha wa klabu ya Yanga, namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi. Tupo naye hapa kupitia Global TV Online. Tutaongea naye mambo mengi kidogo kuhusiana na sasa hivi ligi imesimama, yeye kama mchezaji anajimake vipi kurudi katika ile fomu yake endapo ligi tena itarudi baada ya siku 30 ambazo serikali walitangaza. Tshishimbi, mambo?
Poa poa.
Unajisikiaje kwanza?
Shukuru Mwenyezi Mungu tumekutana leo tena.
Ligi imesimama kwa sasa hivi, wewe kama mchezaji ambaye upo kwenye fomu, matarajio yako ni nini endapo ligi itakaporudi ili uweze kumaintain ile fomu yako ya Tshishimbi yule?
Cha kwanza kabla ligi kusimamisha tuliongea na mwalimu, tumezungumza na technical bench yote. Imetuachia program ya kufanya kama binafsi nyumbani, kama sio sehemu ya watu wengi, tunajua kwenye mambo ya mavirusi inatisha sana. So binafsi nyumbani unafanya kawaida kawaida, najua ni kujilinda tu kwa ligi inaweza kanza siku yoyote, inaweza kukushtukiza. So ni ngumu, ngumu sana kurudia kwenye ubora wako, umeona. So yani kila siku mtu yote anafanya mazoezi nyumbani, mtu yote kuna program yake, yani ameachiliwa.
Programu zipi hasa umepewa na mwalimu kipindi hiki cha mapumziko?
Kipindi hichi program ya mwalimu tu ya kufanya tu mazoezi binafsi nyumbani, kuna mazoezi yenyewe wametuandikia jinsi ya kufanya, minute nini unaweza kufanya kwa keep fitness yako.
Mlitoka kwenye mechi mbili tatu, nazungumzia mechi ya watani wenu wa jadi Simba na Yanga, mkatoka kwenye mechi ya KMC mkapoteza. Sasa hivi unaonaje ubora wa kikosi chenu cha Yanga?
Ya, sisi tuna kikosi kizuri, ni mambo machache tu ya kukamilisha, ni tukikamilisha najua itatusaidia sana hata kwenye FA, hata kwenye mwaka ujao.
Pale kati Tshishimbi huko na Fei Toto, kuna Makame, watu gani ambao hasa ukicheza nao mnapata combination nzuri zaidi?
Vijana vyangu vina uwezo kubwa, Fei, Makame wana uwezo kubwa, yani wote wananivutia kucheza nao, yani wote wana uwezo wao, na ukinyekea yoyote nitacheza naye vizuri. Kwa nini vijana vya ambao vinanisikiliza sana kama tuko uwanjani?
Kuna taarifa ambazo Tshishimbi mkataba wako ulimalizika na ulitakiwa kusaini. Hii ikoje? Hujasaini bado? Na kuna taarifa kwamba endapo unaweza ukashuka kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Hamna, bado nazungumza na viongozi vyangu, najua wanahitaji na mimi nawahitaji, na najua Mungu akipenda tutamalizana nao vizuri na nitaendelea na kutumikia Yanga.
Kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa huko na Engineer Hersi. Hamkuelewana vizuri mpaka haujasaini mkataba au shida iko wapi?
Hamna, aliniita tu tuende kakuongea naye kuhusu mkataba, akiniambia anataka kuniongezea mkataba wa miaka 2, na mimi nakakubali, mimi niko tayari, na akaniambia okay, nitakupikia uje tuzungumuze mambo ya negotiation. So na subiri akinipikia simu nitaenda kwa kumsikiliza ndio.
Kuna taarifa Simba walishakufuata baada ya Tshishimbi kuonekana sana unaifagilia Simba, naweza nikasema hivyo.
Sio kwamba paka Simba, unajua mchezaji utakuwepo na furaha ukimaliza msimu matimu yote inakufuata. So timu nyingi inanifuata, sio kwamba tu Simba. Timu inanifuata na hauwezi kukataa timu ikakufuata, na inabidi wasikilize wanasema nini, bana na nini wamekuletea. So ndio hivyo.
Na endapo Simba wakikufuata Tshishimbi, uko tayari kusaini mkataba?
Bana hauwezi kunifuata na Yanga pia ananifuata. Nitafanyaje sasa hivi? Umeona? So kama Yanga anahitaji bado niko na Yanga. Kama Yanga wamesema okay TSHISHIMBI basi, nitatafuta dini za kufanya, nitafanya nini, nitaende wapi, nitasaini wapi.
Lakini maisha yakoje katika klabu ya soka ya Yanga?
Maisha iko poa, maisha iko vizuri, sisi tunaendelea vizuri, hamna lolote lubaya. Kuwepo ubaya utaonekana ubaya upo, lakini tuko vizuri. Yeah.
Unamzungumziaje kocha Luki Email anavyowafundisha na miundombinu yake kijumla?
Coach mzuri, anajua kutumia mchezaji kwenye position yake, anajua kuelekeza huu una kiwango gani, una uwezo gani, utacheza kwenye position yako vipi. Yani namkubali, ni coach mzuri, anafundisha vizuri.
Kuna taarifa ambazo Tshishimbi unawezekana au ulikuwa mwenyewe unatamani uwe raia wa Tanzania uichezee timu ya taifa ya Tanzania, hizi zikoje?
Zile taarifa imetokea kwenye maswali ya mimi kukosekana, sijawahi kuchezea timu yangu ya taifa ya DRC Congo. So ndo nakasema kutengeneza CV yangu na mzito wa CV ina kama ukicheza national team ndo inapendeza sana hata kwenye ukaomba kazi. So nakasema ikitokea naweza, niko tayari, sio kwamba mpaka Tanzania, hata nchi yoyote ikitokea niko tayari. Kwa nini? Natamani nicheze kwenye timu ya taifa yani.
Kwa hiyo itakuja kubadilisha uraia hapo.
Yeah.
Na endapo labda viongozi wa timu ya taifa ya Tanzania, nazungumzia, walishawahi kukufuata baada ya kusikia hizo taarifa?
Hapana, hata mmoja hajawahi kunifuata.
Lakini unaonaje kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kama ulikuwa unakifuatilia vizuri?
Kizuri, kizuri. Wana wachezaji wazuri na wanafanya vizuri na wanajitahidi vizuri.
Katika nafasi yako kama umefuatilia ulivyoniambia timu ya taifa ya Tanzania, pale katika nafasi yako ukicheza na watu wa aina gani kabisa unaona hapa Tshishimbi nitakuwa vizuri katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Wapo wingi. Wapo wingi katikati hapo hapo. Wapo wingi wote wanafanya vizuri. Siwezi kusema huyu ndo huyu ndo atanifai, no. Wapo wingi. Tatizo ndo ukifika pale dilivyo mwalimu anataka wewe ufanye. Ukifanya vile mwalimu anataka ndo utakuwepo na uwezo wa kuwasaidia na wao umewakuta kule pia.
Kuna wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania au kuna wachezaji wa timu wakichaguliwa kuenda kwenye timu ya taifa wanakuwa wana delay sana au hawazingatii, labda mtu utasikia na matatizo au vipi haendi kwenye. Wewe unawashauri nini wachezaji wa aina hii?
Lakini cha kwanza cha kujua, wajue pia mipango ya ligi. Umeona kama mfano hapo sisi tulikuwa tunatoka Lindi. Tunatoka Lindi, inatakiwa timu ripoti, wachezaji wa ripoti camp ule usiku usiku ule. Umeona? Na mtu ametoka bale amefanya hata kama siku 5, siku 6, na pia anataka afike nyumba yake, asalimia familia ndaondoka. Sasa muda hautoshi. Umeona? Lakini najua ni vizuri, lakini nakujua pia ratiba ya mtu ikoje, ligi bamemaliza mechi lini, ni anatakiwa kuingia nini camp lini, ndio hivyo. Umeona? So mimi nawashauri tu, unajua kazi ni kazi. Umeona? Hata familia yuko pale kwa ajili ya kazi. Umeona? Hawezi kuisha familia bila kazi. Umeona? So cha muhimu ni kuheshimu tu kazi. Wakisema enda, mwendeni tu wakafanya kazi yao. Baadaye ya kumaliza kazi, najua utakuwepo muda mwingi na familia yako utajirelax. So ndio kitu mimi naweza kuwashauri. So wafanya kitu ambao mwalimu anataka.
Na ushauri wako kwa kipindi hiki ambacho wachezaji wapo mapumziko, kwa wachezaji wenzako wa Yanga lakini na wachezaji wengine pia, nini ambacho wanapaswa kufanya ili wakirudi uwanjani wawe kwenye fomu yao kama kawaida?
Mimi ushauri wangu na wachezaji, cha kwanza wajilinda na mambo inatokea mavirusi, ni kitu kinatisha sana, ni hatari kabisa, yani ni hatari, wajilinda. Na cha pili washirelax. Umeona tuko kwenye katikati ya ligi, bado ligi inaendelea, kuna mashindano ya FA, yani kuna mambo mingi. Ukijiachilia utakuja kuongeza weight, yani utakwepo kwenye mambo mengine. So muda mwingine we mwenyewe unajua professional football, unaweza kufanya mazoezi binafsi nyumbani au kakimbia sehemu ya wewe mwenyewe, hauna mahusiano na watu, itawasaidia wakirudi kwenye ligi.
Kuondoa wasiwasi mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kusikia tetesi Tshishimbi anaweza akaenda Simba, unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Washabiki ya Yanga najua watanielewa, mtashawaambia ukweli, mimi nasemaka tu ukweli. Bado mimi natamaa kuwa na wao, kwa nini naona mapenzi yao mimi na wao, wananionyesha mapenzi, wananiheshimu na mimi pia nawaheshimu. Wasikuwa na wasiwasi. Wasikuwa na wasiwasi. Kuna wengine wananiandikia kwenye page yangu, kuna wengine wana namba yangu. Kama kitu sio kwa ukweli, nipigie simu nitakujibu, niandikie nitakujibu. Wasifuatilie mambo mapicha kwenye mitandaoni, itaileta beef sana upande wa wachezaji na upande wa mashabiki. Umeona? Mimi nawaomba, kitu nawaomba endelee na kunisapoti. Mimi niko tayari kuchezea Yanga. Umeona? Mimi niko tayari kuchezea Yanga, wakinipatia mkataba. Kwa nini nimesikia mtandaoni wamesema wao wamenipatia mkataba, nimekataa kusaini. Mimi sijakataa kusaini mkataba. Mimi niko tayari nipatie mkataba ni saini, lakini ofa yangu pia ni furahi nayo. Ndio kitu mimi naweza kuambia. So waendelee na kusupport timu yao. Tuko wote pamoja na Mungu akipenda tutakuwepo mwaka ujao.
Mimi nikushukuru Tshishimbi, lolote la kumalizia labda kama unalo kwa mashabiki wa Tshishimbi?
Asanteni sana, najua mashabiki yangu bana bashanisikia, mshazungumza sana. Bashinchukie. Bashinchukie kwa vile mimi naongea kukweli. Kwa nini kuna mambo mengine wao wanachukia sio ya kukweli. Kufuatilia hawataki kufuatilia. Umeona, wanakuja straight kwa Tshishimbi, kwa attack Tshishimbi kwenye page yangu. Sio vizuri. Fuatilia hii mambo ni kukweli sio kukweli. Inakuwa kama mwaka huyu walinipatia mkataba wa mwaka moja. Lakini najua mashabiki wengi wanajua mimi na mikataba ya miaka miwili. Sasa nikisema mimi mkataba wangu umebaki miezi minne, ubaya wangu ni wapi? Sina na ubaya wowote. Nimesema ukweli kwa wajua lolote likatokea, mimi sio mbaya. Umeona? Lakini wao walijua mimi na mkataba wa miaka miwili, sio miwili, nilikuwa nimesaini mkataba moja. Lakini mashabiki wengi najua walikuwa wanajua mimi na miaka miwili. Ndio kitu mimi nawaomba, yoyote ana namba yangu, anajua page yangu, ataniandikia, tutazungumza. Acha mambo ya kufuatilia mitandaoni, Tshishimbi amefanya hivi, amefanya hivi. No. Mimi ni mchezaji, nitabaki kuwa mchezaji tu. Umeona? Na sitakosa nafasi ya kucheza leo. Hata nikiende wapi siwezi kukosa nafasi ya kucheza, nitacheza tu. So tuendelee, tumeanza vizuri na tumalize vizuri pia. So waendelee na kutusupport, support, kutupa moyo, tuko wote pamoja na tutakuwepo nao ligi ikianza inshallah.
Kuna swali ambalo nitamani kukuuliza Tshishimbi. Ukiwa kwenye mechi za Simba na Yanga unakuwa kwenye fomu sana Tshishimbi, yule ambaye wanamtaka mashabiki wa Yanga anakuwa yule kabisa ambaye yupo juu. Wewe inakuwaje kwenye mechi za Simba na Yanga?
Yeah, mechi Simba na Yanga. Sio kwamba tu mechi Simba na Yanga, ukinifuatilia mimi kwenye klabu bingwa, mechi yote kubwa, muonekano wangu ni tofauti na mamechi zingine. Kwa nini? Ni mechi za ambao zimenitosha mbali, zimenifikisha hapa, umeona. Ni mechi ambao inakupatia motivation we mwenyewe. Ni mechi ambao inaweza kukubadilisha we maisha, umeona. Ni mechi ambayo watu wanaifuatilia sana. So ukiperform vizuri leo, kesho wanaweza kupigia simu, oh, njoo huku ukafanya hivi, contract hii hapa. Ni mechi ambayo yani naombaka Mwenyezi Mungu, yani kila mechi yote kama nacheza mechi kubwa inikute kwenye form yangu mzuri, kwenye mambo yangu yote vizuri, najua itanipatia sifa siku ya mwisho na.
Hivi unaamini swala la ushirikina kwenye soka?
Yeah. Nipo.
Ushirikina upo kwenye soka?
Ushiriki vipi?
Yaani labda mambo kwenda kwa watu kutengenezwa hivi, wewe unaamini labda mchezaji hawezi fanya hivi mpaka atengenezwe au?
Tunaona tu na macho, lakini sijawahi kufanya. Tunaona tu jilivyo watu wanafanya, hata kwenye matimu tushachezea, mabosi wanakuja na watu hivi hivi. Tunaona, lakini mimi sidhani ndio hiyo inaweza kafanya mtu afanye kama vinini, sijui. Kama mimi hapa, yani mimi najua tu mazoezi, ukijiandaa psychology yako vizuri, ukitayarisha physical huku 100%, yani hamna mtu yoyote anaweza kukusupport na mambo hiyo, umeona? So asante.
Asante.
Umechukua muda wangu.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.